Bado hali ya sintofahamu inaendelea kushuhudiwa katika kijiji cha Ishakani, eneo la Kiunga, Lamu Mashariki, mpakani mwa taifa la Kenya na Somalia, baada ya kaunti ya Garissa kumpeleka chifu atakayehudumu katika eneo la Dar es Salaam Point, eneo lililo na utajiri wa rasilimali za gesi na petroli linalomilikiwa na kaunti ya Lamu. Wakazi hawa wa eneo la Ishakani wamenyoshea kidole cha lawama serikali kwa kuwasahau kwenye maendeleo muhimu kama vile mashule, huduma za hospitali na huduma nyinginezo ambazo zimewafanya wakazi wengi kuhama eneo la Kiunga kutokamana na eneo hili la Ishakani kuwa na tishio la usalama iliyopelekea serikali kuifunga barabara kuu ya Kiunga kuelekea Ishakani miaka 7 iliyopita.
Ni mangapi hapa si ametutokea? Nani atuuliza? Ha? Kama wataka niseme nitasema mangapi sisi, vile puzi vingapi hapa vimetokea? Mtu hata jambo ya Mungu amekuja kutuuliza sisi hapa. Hakuna mtu atakaye Ishakani na Garissa County. Umeshasikia? Ni usaidizi tumekubali, na wakija hata hivi sasa tuko tayari. Muini huu uendao na maji kwa leo hatutaki ngome sisi.
Fana aliomba kuweka trader hapa kubwa, tulimkubalia. Ijara ikija kuleta watu wake tutawakubalia. Lengo na shabaha ni Ishakani iwe kubwa, lakini kusema masala kwamba ati Ishakani ndiye Garissa, hilo ni jambo haliwezekani Ishakani hii.
Sisi hatuwezi kutoa nafasi ya kwenda ijara. Kwa biashara ni sawa, tuko tayari, lakini kwamba hicho kipande chipekee ijara, hilo jambo halitakuwa.
Na pale mahali kihistoria na research iliyofanywa pale mahali kuna madini ya muhimu sana, ndio kaona kila mtu ataka, kila mtu ataka. Na la ajabu kuwa kunaletwa chief ambapo hapo mahali hapajui, hapo mahali hakuna watu. Sasa huyu chifu tutauliza anaenda kwenda kuwa chief kwenda kuhudumia mchanga na miti?
Ni juzi tu viongozi wa Lamu walikongamana katika eneo la Malindi na kuja na msimamo mmoja kuwa hawatakubali eneo hili la Dar es Salaam Point kuchukuliwa na kuwa sehemu ya eneo bunge la Ijara katika kaunti ya Garissa.
Resolution ama maamuzi ya wazee wa Kibajuni wa kutoka Lamu kuzungumzia kadhia ya utetesi wa mpaka baina ya Garissa na Lamu County, hasa kuhusu eneo la Dar es Salaam Point iliyoko Ishakani. Wazee wamezungumza na wameamua yafuatayo. Kwanza, baada ya kuiangalia katiba na kuangalia kanuni na sheria ya Kenya, imethibitika kwamba mipaka ya Lamu na Garissa County iko wazi chini ya sheria ya District and Province Act ambayo imeweka wazi.
Cha zaidi mimi nataka kuambia ndugu zangu wa Bajuni, tuweni makini, tuko imara na tunalifuatilia hili jambo kwa kina na tutahakikisha tumelipata mkomo wake na mwisho wake. Kwa hivyo tutahakikisha hili jambo limefika mwisho na haki imepatikana. Kila mmoja amepata haki na hakutakuwa na vita wala mivutano.
Tunashukuru tumeweza kuungana sote kama jamii moja. Tuko tayari kwa namna yoyote sisi kuweza kulifanikisha hili jambo, na twasema kuwa wasitujaribu, sisi tuko tayari.
Katiba ya Kenya ilitengezwa lini? 2010. Sawa, ndio zikatengezwa counties. Hizi counties zikachukuliwa original district Kenya nzima ndio.
Lamu County wanaanza kuteta wakisema hiyo area ya Garissa County belongs to Lamu is because that is the access we have to the port. Na port ikiingia vijana wetu wanapata kazi. Sasa mbona iende kwa Lamu? Mimi nimesema wakiendelea kuongea mingi hiyo Lamu yote tutaweka Garissa County. And we do our expansion borders. Hakuna mahali watatupeleka.
Tutakaa kama viongozi wa Lamu na kama viongozi wa Garissa, na ninaamini kwamba hivi karibuni tutafika suluhisho ama some kind of understanding regarding Dar es Salaam.
Huku viongozi wa kaunti ya Lamu na wale wenzao wa kaunti ya Garissa wakikaza kamba kila upande, wakazi wa eneo la Ishakani wameachwa njia panda licha ya eneo hili la Dar es Salaam Point kuwa kijiji katika vijiji vya Lamu kabla ya hata taifa la Kenya kujipatia uhuru wake mwaka 1963. Nikiripotia Al Haajar TV, mie ni Mohamed Atib Abdullah.